Na tukiachana na taarifa hiyo ya afya, tuangazie taarifa inayofungamana na siasa ambapo viongozi wa upinzani wamehudhuria ibada ya Jumapili katika maeneo tofauti ya taifa, huku kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akishiriki ibada hiyo kwenye kaunti ya Kajiado. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua pia akiongoza wandani wake kwenye ibada katika kaunti ya Murang'a, wote wakiwa na kauli moja kuendelea kuishambulia serikali ya Rais William Ruto kwa madai kwamba imeendelea tu kuhudumu ama tu kuhujumu wananchi kupitia sera zake. Mwandishi wetu Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, mwenzake wa DAP Kenya Eugene Wamalwa na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni wameendeleza shutuma zao dhidi ya serikali ya Rais William Ruto wakihudhuria ibada ya Jumapili katika maeneo tofauti ya taifa. Viongozi hao wamepuuzilia mbali mipango ya serikali ikiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu, mfumo mpya wa ulipaji karo katika vyuo vikuu, bima mpya ya afya ya SHA, chanjo ya mifugo pamoja na kuongezeka kwa ushuru kwa Wakenya.
It is not the work of government to put up houses for people. Kazi ya serikali ni barabara, maji, stima, usalama, madawa hospitalini na masomo. Hii mambo ya kujenga nyumba, kila mtu atajenga nyumba yake kwa nafasi yake.
Wameleta new university funding model ambayo imefanya wazazi wengi wanapata shida kupeleka vijana wao university. Sasa ile sera ya SHA na SHI imefanya mnaumia, ni sera mbaya imeletwa na hii serikali.
Mtu anatembea akisema ataduga ng'ombe sindano, ati kwa sababu zinatoa harufu baya. Wewe ni wakati gani ulisikia ng'ombe ikiwa na harufu baya? Tulikuwa na kitu inaitwa Linda Mama, sasa nasikia inaitwa Linda Ng'ombe.
Hata hivyo, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameelezea kusikitishwa kwake na visa vya utekaji nyara na mauaji ya kiholela nchini.
Watoto wanauliwa, wanauawa, kama vile mwenzangu Eugene amesema, wanafuatiliwa kwa mitandao. Ukituma message, ukifanya nini, therefore we are going to have to discuss this matter.
Awali, seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale alimtetea waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kuhusu hatua yake ya kuishambulia serikali. Khalwale anamtaka Rais William Ruto kukomesha visa hivi vya utekaji nyara, akidai kuwa familia nyingi zinapitia mahangaiko kwa kukosa kuonana na wapendwa wao.
Wewe kama mzazi, mtoto wako akishikwa mateka apotee, huwezi kuwa na furaha. Sasa Muturi amekasirika, anataka kujua ni nani alishika mtoto wake. Wengine wameanza kusema Muturi must resign, Muturi must be sacked. Shame on you. How do you sack a father kwa sababu he's concerned about abduction? Ukiona watu wakiuliza maswali kuhusu abduction, sio kwamba wanasema serikali ndio inatenda hiyo. Wanasema wewe kama president chukua jukumu kama president wetu uhakikishe maneno ya abduction ifanye nini? Iishe.
Kwingineko, chama cha upinzani ODM kinatazamiwa kufanya mkutano ili kutatua tofauti kati ya viongozi wakuu wa chama hicho kuhusu mwelekeo wa chama na hatua ya kuunga mkono sera za serikali ya Rais William Ruto, hatua inayokwenda kinyume na kanuni za chama hicho. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.